Ni wajibu wetu sisi wananchi, baada ya serikali yetu kutusogelea huduma ya maji na kuweka miundombinu bora ya maji, tuna jukumu la kulinda na kutunza vyanzo vya maji huko maji yanakotoka. Haya maji yanatoka kwenye mito, yanatoka kwenye mifereji, yanatoka kwenye maziwa, yanatoka kwenye nini. Ni lazima tulinde vyanzo vya maji. Tusipolinda vyanzo vya maji, miundombinu ya maji inakuwa haina maana yoyote. Hii miundombinu ya maji inakuwa na maana kama kuna vyanzo vya maji. Kama hakuna vyanzo vya maji, hakuna maana ya kuwa na miundombinu ya maji. Kwa hiyo niwaombe kina baba na kina mama, tuhakikishe tunalinda vyanzo vya maji. Tusilime kwenye vyanzo vya maji. Tusikate miti kwenye vyanzo vya maji. Tusifanye shughuli zozote za kibinadamu kwenye vyanzo vya nini? Vya maji. Na sisi wananchi katika kijiji tuwe na mikakati na mbinu ya kuvilinda vyanzo. Kama ni kwa kupanda miti, kama ni kwa kuweka uzio, kama tufanye kila linalowezekana vyanzo vyetu vyote vya maji katika mji wetu viwe salama. Tukivilinda vyanzo vya maji, maana yake tuna uwezo wa kuendelea kusambaziwa maji kwa urahisi kwa sababu chanzo kipo. Lakini tukiua vyanzo vya maji, maana yake tutabidi tutumie vyanzo vya mbali sana na vinaweza vikawa sio vyanzo vya uhakika. Mungu ametubariki vyanzo vya maji, jukumu letu sisi ni kuvitunza vyanzo vya maji. Wakina mama, mtashindwa hiyo kazi? Wakina baba, mtashindwa hiyo kazi? Kwa ajili ya kuboresha huduma za maji, ametupa wajibu wa kusimamia miradi hiyo na tuone inafanya kazi kwa maslahi ya wananchi. Leo nimepita hapa, nimefurahi sana kukuta mradi huu unatoa maji. Tuwapigie makofi mengi sana RUWASA kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaifanya. Mradi huu unapokuwa mradi bora, anayenufaika ni mwananchi. Badala ya kufuata maji mbali, sasa tunapata maji karibu. Badala ya kufuata maji kwa bei kubwa, tunapata maji kwa bei nafuu. Hiyo ni kazi ya serikali yetu ya awamu ya sita. Sasa ujumbe wangu mkubwa kwa wananchi wa Mufindi na maeneo mengine ya mkoa wetu wa Iringa, pamoja na kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na serikali ya kujenga miradi ya maji na kusogeza huduma za maji kwa wananchi, tuna jukumu la kuhakikisha tunalinda miundombinu ya maji. Hii miundombinu ya maji tusipoilinda, hii huduma itakatika njiani. Lakini tukiilinda hii miundombinu ya maji, mabomba, mashine, tukahakikisha zinakuwa salama wakati wote, maana yake tunakuwa na uhakika wa kupata maji kwa uhakika na ufanisi zaidi. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo ni lazima tuwe maadui wakubwa wa wale ambao ni maadui wa miundombinu. Ikionekana kuna watu wanataka kuvunja vunja, kuiba, kufanya nini, sisi tuweke ulinzi wa kutosha katika miundombinu ya maji ili tuikute iko salama wakati wote.